Juma, nimekuelewa. Nimekufuata mara ngapi? Mwanangu anateketea mwenzio, nimekuomba unisaidie.
Mama Osamu, nikusaidie nini sasa? Nikusaidie nini? Nikusaidie nini yani?
Unisaidie tatizo la mwanangu hili, au mimi unipendi, au hujanikubali, unitaki.
Mama Osamu, nakupenda ila kwenye masuala ya uchawi nimeusunishia kabisa, yani acha kabisa ni.
Yaani
Kaa mbali Mama Osamu.
Basi sikiliza sawa, mimi nishakuelewa.
Sawa?
Ninachoomba unisaidie kuhusu hili tatizo, mimi mwenzio nitafanyaje? Naomba tuwe pamoja. Limani tujue tunawafanyaje wale watu.
Watu gani hao? Mimi usiniingize Mama Osamu yani. Sijui mganga mimi Mama Osamu mimi. Mimi si najua dini ndugu yangu. Kaza mimi ulokoo mimi niko mbali na uogopa ni. Niache Mama Osamu na maisha yangu yani.
Usikiliza nikwambie wewe, sikiliza.
Labda nikupe msaada wa hela tu Mama Osamu.
Mimi sina shida hela. Wewe yule mama Khadija mkweo umeishi naye sana. Kwa hiyo wewe kuna vitu ambavyo utavijua vya kunisaidia mimi kuhusu hili tatizo langu. Labda nitampata yule mwana, kwa sababu kaa ukijua Khadija alikuwa mtu wako. Na wewe mle ndani ulikuwa umekaa. Kwa hiyo vipo vitu baadhi unavijua, labda unaweza ukanipa ushauri. Bwana mama Osamu hapa fanya hivi, fanya hivi, jinsi ya kufanyaje ya kumpata. Na ndio maana mimi nimekufuata wewe uje kunisaidia ili swala.
Khadija kweli kwa mke wangu, yule mamake mama mke wangu, lakini ule moto mimi siwezi. Ni mwenyewe familia sasa hivi nimejivua, niko mbali. Mama Osamu, hiyo vita unaingia Mama Osamu, ujipange ndugu yangu. Jiepushe ndugu yangu. Shauri lako.
Sasa mimi siwezi nikajiepusha wakati pale bado kuna mwanangu. Unaona, lazima mimi pale namfuatilia mwanangu tu. Mimi ninachotaka mwanangu nimpate akae sawa. Yaani mwanangu sasa hivi yani nasikia mara anadondoka kwenye mijumba ya watu kuhusu mambo ya uchawi. Yaani mwanangu ameshamharibu kila kitu. Yaani mimi hata sielewi nafanyaje mwenzio.
Sikiliza, wewe sio mashoga zako wale. Sio mashoga zako. Wewe una shoga ambaye anajua waganga. Mimi nitakupa hela. Mtafute shoga yako ambaye anajua waganga, mwende huko kwa mtaalamu huyo. Umeona bwana? Mwanao atarudi. Mashoga zako lakini wewe.
Mashoga zangu wenyewe hawaeleweki. Mtu unamfuata, una shida, unambembeleza, anataka mtu umsujudie kama yeye ndo anakutetea hela. Kumbe mtu
Nyie vipi hapa? Mbona mmekaa tu kiasalasala vipi?
vipi? Jamani, sasa hivi mnaanga mpaka mchana.
Jamani nini?
Washakuwa wanga ni.
Wewe mimi si wangi.
Sema vintishu.
Mimi si wangi. Nimekuja kusaidia watu wanateseka. Mimi sio mchawi, msiniogope.
Mama Samu usiogope,
Sawa?
Anatesekana nini?
ngoja tumsikize Mama Samu.
Msiniogope. Wewe mtoto wako anateseka teseki.
Anateseka.
Sasa kwa nini uniulize anateseka na nini? Mimi sio mchawi. Sasa wakati wao umekwisha. Sasa tunaenda kuwateketeza.
Tunaenda kuwateketeza nini?
Mimi sitaki.
Mimi sitaki kabisa.
Kwa hiyo tulieni.
Sitaki mavintishi. Wewe ndio msaliti, sitaki.
Msaliti nini?
Usinusishe.
Sasa nyie tulieni muone ninachofanya.
Sitaki kabisa.
Msiogope. Mnaniogopa mimi mchawi? Mnaniogopa mimi mchawi? Mimi nataka tuwatoe uchawi wale watu wote. Tumechoka. Sawa?
Wewe sikiza nikuulize kwanza, unavyoenda kuwatoa uchawi unawatoaje?
Nimeenda kwa mzee wangu. Tulia sasa.
Mimi mwenzako naogopa walichonifanyia, mimi naogopa.
Na mimi wamenitesa vya kutosha.
Mimi sitaki hata kusikia mwenzio. Yaani
Sawa? Khadija amenitesa, mamake amenitesa. Nimeenda kwa babu, nimekuja na nguvu mpya. Mavazi nilovaa leo hivi mnavyoniogopa kwa kazi moja.
Ndio. Moja mavintishi.
sasa sikiza mama Vintishi. Sisi hatuna kinga yoyote hapa ninavyokuambia.
Watasaidieje?
Jali.
Unatusaidiaje sisi wenzio tunaogopa wale watu sio poa. Mimi walinifanyisha bubu.
Relax. Relax. Relax.
Tulirelax nini? Sisi hatutaki kabisa mambo kama hayo.
Nimeongea Kiingereza cha akiba, relaxini nifate mimi.
Tumfuate.
Mimi ndio mama
We Juma, mimi
Tumfuate
Vintishi
naogopa.
mimi nipo.
hawataweza kushindana na mimi kamwe.
Anatusaidia, tumfuate. Anatusaidia huyo.
Naomba mnifate.
Tumfuate.
Nimefurahi, siku nilikuwa naisubiri sana. Mama Khadija na Khadija wamenitesa sana. Mama tulia, mwanao atakuwa salama.
Maventishi. Usituponze maventishi.
Hapana, haiwezi kujirudia.
Mavi. Mwenzio naogopa mimi mambo kama haya, mimi mwenzio mgeni walichonifanyia sina hamu mimi mama Vintishi.
Never ever. Usiogope, usiogope. Wewe unaanzaje kuogopa? Eti mchawi, eti wanaogopesha.
Hatuna kinga maventishi, hatuna kinga maventishi, hatuna kinga.
Mchawi bongo, kila kitu namaliza. Msijali.
Kwa leo ndio leo maventishi.
Nimekuja na nguvu mpya.
Nashukuru kwama hilo umeamua kutusaidia.
Sawa? Ehe.
Tunashukuru.
Mama Vintishi mnamjua, sio nilokuja kwa tilipu hii. Sawa?
Sawa maventishi.
Si mmenielewa? Si mmenikubali? Sasa tulieni, msiogope, msiniogope.
Ndio maventishi, ndio maventishi.
Mimi sio mchawi, mimi mwokozi.
Mimi mwokozi wa wana nimekuja kusafisha mtaa. Mtaa wetu uwe wa amani.
Atampata mwanae. Mavintishi.
Mwanangu ataacha uchawi.
Mwanao atarudi, naenda kuwanyua.
Atarudi.
Mama Hadija nishamwangamiza.
Nitashukuru.
Mama Hadija yeye huyu.
Wanazika kwao huko.
Sigwiji yule.
Nishamaliza. Baba
Na mwanae.
Tunashukuru.
Hadija na Osam.
Tunafurahi sisi jamani.
Relax.
Mavintishi.
Jamani.
Mkombozi umekuja jamani.
Enjoy.
Mkombozi wetu sisi.
Mkombozi kaja Mavintishi jamani.
Walinisumbua.
Ah, Mavintishi nilikuwa nakudharau Mavintishi.
Nikasema mimi ndo mama Vintishi. Wachawi bongo, wajinga tu. Wanaacha kwenda kuiba benki na uchawi wao, wanakuja kusumbua watoto wa watu.
Mavintishi, mimi nachouliza mwanangu nitampata kweli jamani?
Nini? Nimekwambia relax. Ushawahi kumwona Mavintishi anaongea Kiingereza? Kaongea Kiingereza cha dharura.
Dadangu nitashukuru kwa hilo.
Kiingereza cha emergency.
Mavintishi, twende unatupeleka.
Tulieni sasa, mnaogopa nini? Nirudi?
Ah, usuri twende.
Nirudi nigaili?
Twende.
Ya basi.
Twende mkombozi, twende mkombozi, twende.
Wewe umetaka mtoto wako?
Twende mkombozi, twende.
Japo msaliti.
Hamna sio msaliti mama tunakupokea.
Sasa hivi nakuheshimu.
Na enjoy.
Tunakuheshimu.
Na enjoy sana leo. Maana wachawi nitakachowafanya watapeleka salamu kwa wachawi wenzao. Mtaa utakuwa na amani.
Ah, tunashukuru Mavintishi, tunashukuru.
Tutashukuru sisi kwa Mwenyezi Mungu.
Mtaa utakuwa wa amani.
Mama Vintishi.
Huyu mama Hadija kawa kama nani?
Wewe kama midawa umepewa leo ndo mwisho, zinaisha kichwani dawa.
Anatutesa. Sisi anatutesa
Asante Mavintishi.
Na utakuwa na maisha yako.
sana.
Asante Mavintishi. Nimeteseka sana, nimeteseka sana.
Mama mtoto atabakia kwako.
Yaani nachoomba, sikiza nikwambie, naomba mwanangu arudi abadilike, achane kabisa na mambo ya kishetani. Yaani mpumbavu wote aache, uchawi wote auache jamani.
Wamemchukua. Nicheke mie. Shenzi zao, wajinga wale wananitikisa mimi.
Mavintishi.
Mjukuu wa babu hawezi kunisumbua mimi, mjukuu wa babu.
Nakukubali, nakukubali Mavintishi, nakukubali.
Mimi mjukuu wa babu nimekuja na nguvu mpya.
Nakukubali Mavintishi. Asante Mavintishi, asante sana sana.
Nifuateni. Mimi hawawezi kuniweza. Mimi Mavintishi wamenisumbua sana, ila babu yangu nampenda. Usiogope, pita huko, pita huko, kapo kapo, usiogope. Upo kwa mchawi hapo? Haupo kwa mchawi. Haya, weka hapo, kapo kapo kama hivi. Tulieni na kazi tu, mnaishi na wachawi wachawi. Ushika iko hivi. Ndio tuna tulieni, sawa eh? Mmefika hapa, mnabidi niwape kinga kama mimi babu yangu alivyonipika. Leo tuna kazi? Tuna kazi?
Moja Mavintishi. Moja moja.
Basi tulieni. Kazi yetu nini? Kuwanyoa na kuwateketeza, kuwatupa mtoni.
Na kuwacheza,
Kazi yetu nini?
Kuwanyoa, kuwateketeza na kuwatupa mtoni leo.
kuwanyoa na kuwateketeza na kuwatupa mtoni.
Safi sana. Naomba msiogope. Mnapewa nini? Kinga. Sawa eh?
Sawa.
Mnapewa kinga.
Nini manzi?
Nini sasa?
Usio uchawi huu.
Sasa uchawi niwalete hapa niwafanyie uchawi? Au wao unataka kuteseka?
Staki, staki.
Si mnataka kinga? Tunaenda kupambana na wale bila kinga, wao utaishi? Tulia sasa. Tulieni. Mimi hawaniwezi. Mimi nimetoka Msolwa, nimetoka milima Uluguruni, nimetoka Matombo. Wataniweza? Tulieni niwape kinga. Hao wachawi wadogo wadogo walinisumbua. Nikasema sasa ngoja niwaendee kwa babu. Tulieni.
Mavintishi.
Usiogope.
Nini hiyo?
Usiogope. Utaki kinga? Tulia. Relax. Mavintishi wamenisumbua wale watoto wadogo. Nimesema uchawi wenu nyinyi wa kujifunza. Nacheka. Ungekuwa na cheko la kizungu leo ningelicheka. I say nimehangaika. Wamenitesa kwa kutosha.
Kazi ndio wanataka sasa. Tumechoka.
Tulia sasa, tulia. Wewe bado hujachoka. Ukirelax tayari muda ukifika tushateketeza. Tulia nikupe kinga.
Ila kikubwa mwanangu tu arudi.
Umeteseka sana we mama. Umeteseka sana.
Watu wabaya, binadamu wabaya, sina hamu jamani.
Wabaya. Sana. Tulia.
Yaani mtoto wangu mwenyewe leo ananitesa jamani.
Sio amri yake mama. Sio amri yake. Sio amri yake.
Haya. Tunaomba Mungu tu mambo yetu yaende sawa yani.
Tulia, tulia.
Yani kwanza tutalala kwa amani tu. Yani
Kila siku mipaka. Mimi wanantesa.
Jamani.
Kila siku ya Mungu ananifanyia vituko, wananitisha. Hawezi kunitisha habari. Mimi nimetoka Ukweleni.
Jamani.
Na mizimu yote na mababu zangu wamekusanya nguvu. Babu wa Ukweleni, babu wa Morogoro huko. Kuna mtu kama Mluguru mwenye mizimu? Kolelo inatokea wapi?
Mavintishi polepole sizuliki.
Tulia, tulia uzuliki.
Sizuliki.
Mimi nimezulika. Nawapa kinga kama babu yangu alivyonielekeza.
Ila tulichoomba hapa Mungu tu tuwakomeshe, manake yani hawa watu sio watu gani?
Tulieni. Kwenye kazi ya tumshirikishi Mungu. Tulieni.
Haya.
Mtafanikiwa mavintishi.
Mama Khadija nampoteza vibaya. Nampoteza mazima.
Yaani kwanza kama vipi ungeweza na wewe afe kabisa.
Hapo ni mtu. Ila sitawaua. Kwa adhabu alionipa Mama Khadija nitampeperusha mbali. Kwa adhabu alionipa yule binti yake tofauti na mama yake, yule namnyoa.
Mimi yule mwanangu.
Tulia, tulia kijana.
Wanyoe, wanyoe, wanyoe.
Na wanyoa. Wamekuburuza sana we katika maisha yako.
Mimi?
Mimi sio mchawi, mimi nasaidia watu. Dawa zangu hizi nimepata kwa babu yangu. Sawa eh?
Wapi? Ngende wapi?
Sio ngende, mimi Mluguru, mimi Mkwele. Sawa eh? Ngende, ngende sijui mimi. Ulifikiri Uluguruni hamna mambo kama haya? Ukweleni hakuna. Nilikuwa nawaangalia nawavutia pumzi. Mama Khadija, kwisha habari yako. Mama Vintishi nakuja. Unajua kwa nini mimi nimechaguliwa kuitwa Mama Vintishi? Na mambo makubwa msioyajua. Tulieni. Huu mtaa nataka uwe safi.
Uwe na amani.
Uwe na amani.
Ila mimi nikimwona mwanangu mimi ndo nitafurahi sana jamani.
Kinga hiyo hapo inakutosha.
Mwenyezi Mungu.
Kinga inakutosha.
Yaani
Tulieni.
mtoto mdogo akawe mchawi Osamu.
Ala! Cheke mimi. Tulieni. Mnanikubali?
Tunakukubali.
Mnanikubali?
Niko tayari na kukubali.
Mtaacha kunidharau eh?
Sikudharau mavintishi.
Mama Vintishi ananyosha mtaa. Mama Vintishi sio mchawi. Sawa eh? Ila mimi napambana na wachawi. Ndio maana wananiita mchawi. Lakini mimi napenda nini? Amani. Mtu anikuja kwenye anga zangu lazima nimnyoshe. Wametupa mateso na maumivu ya kuzidi. Inatosha sasa.
Kweli
Tolerate.
Tumechoka, tumechoka.
kweli
Tolerate.
kweli
Naongea Kiingereza ni ambacho cha akiba, cha emergency, cha dharura.
kweli. Wanyoshe.
Shaka mniona naongea Kiingereza.
Tumechoka. Na ndio maana sisi yani tumechoka. Huyu mama Khadija na mwanae. Yaani ndio paka amefanya mimi mwanangu amemchukua. Yaani mimi kama amenifanyia mambo mengi.
Wachawi. Yule Khadija anajiita kibibi, ana ubibi yule. Tulia sasa. Mama Vintishi nafanya kazi yangu, hawataniweza. Hawataniweza hata wewe mchawi atoke Nigeria. Hawatoniweza mimi Mama Vintishi. Nina miungu, nina babu hapo kazini muda wote. Walinitingisha kidogo. Shika! Shika, shika. Chia. Shika, shika. Mama, mshazea, oh, sijui hivi wanawatisha. Shika. Shika, twende tukafanye kazi ilobaki. Kazi ya kuwafanyaje?
Ilobaki kuwateketeza.
Kuwateke? Waangamie kabisa. Tuwanyoe wawe wasafi mtaani wasisumbue.
Ndio.
Mimi ndo Mama Vintishi bwana. Mtu na jina langu, sina baya. Babu, aya lelo niwatendela mila wadodo wako. Tundoenda kushindana na wano wanga. Iwacha ilelo lino bama nguvu zenu. Nguvu zenu upande wa baba, nguvu zenu upande wa mama, tikawateketeze lelo. Tichoka. Maana kila siku kumtahu wao sumbua. Sababu choni mbona kila siku watu sumbua? Ngatuelewa, Watu ngako mama ni bae. Lelo wewe Uluguru ni matombo milimani ukatende kazi yako. Na wewe ukeleni yako kwa baba basi ukatende kazi yako. Babu tangu nene wawili wosi ni wakindileano. Na Obama lelo mkatusaidie.
Katika sangano tukaenda kutenda leloli. Haya sasa rudini hivi, tufanyeni tambiko la mwisho tukateketeze. Rudi hivi, kaa kama nilivyokaa mimi. Rudi hivi. Nyosheni miguu yenu. Siogope, mshapata kinga. Hapa mchawi asumbui. Hata kama kazaliwa jana. Hapa tunamalizia tambiko letu. Relax mama, usitetemeke, shika huko. Wewe relax, upo sehemu salama hapa. Umeona mwanga na tu hapa. Shika huko mwisho huko. Usikosee masharti. Haya. Naomba shika mwisho. Shika hivi, mizimu ya kwetu iwaone, iwalinde. Msikosee. Tupo na mababu hapa, mababu zangu wote washafika. Tupo na nani? Na mababu. Na mizimu ya Uluguruni ipo. Na nikasema kwamba waganga Morogoro hakuna. Fanyeni hivi. Watanzania waone tunachofanya. Mizimu ipo na waganga wapo wa kunyoosha, isipokuwa patikane waaminifu. Mizimu kwanza, acheni niombe dua za mizimu ya nyumbani, niwaite wakubwa wote hapa watusaidie kwenye kazi yetu. Nwakema nyinyi kinafungo, milima ya ukae, Kolelo, Mwanagati, mvua chisa kidutumi, msiano kutikinda mdodo wenu lelo ninafita nkali nina sangano ng'ulu ya kwenda kuwateketeza wanaosumbua mtaani. Kwa naomba kulu wangu mfike kwa wakati, mnisemamile nene mtsukulu wenu Chibena. Fanigenda kutenda kasi, kasi yangu igende finogile. Anyo, anyo, anyolewe. Anyo, anyo, anyolewe. Itikieni sasa.
Yeah.
Anyo, anyo.
Anyolewe.
Wanywele!
Anyo, anyo.
Anyolewe.
Wanywele!
Wanani hao? Wachawi.
Ui.
Tunaenda kuwateketeza.
Tunaenda kuwateketeza.
Wateketeza
Tunaenda
Kuwateketeza.
tunawatupa
Msimbazi.
Sheni kinga. Asante na kumbe unajua mizimu mmenikubalia, naenda kuianza sasa kazi yangu rasmi. Kwenda kupambana na watu. Mtaa usafishike, watoto wachanga usiku waache kulialia, wanachezea mimba za wamama, wanachezea watoto wachanga. Ninaomba mizimu mkasimame na mimi. Babu mlonipa kinga hizi, nikasimame na nyinyi kuanzia mwanzo wa kazi wangu mpaka mwisho. Twende. We mavintishi. We maisha. We
Wameisha,
Wameisha.
maisha. We maisha.
Wameisha.
We maisha.
Wameisha, wameisha.
wameisha, hawana nguvu tena, yaani
Wameisha. Kwisha habari yao kabisa.
Tunaenda kuwamaliza.
Kuwamaliza. Wameisha, kwisha habari yao kabisa.
Tunaenda kuwateketeza.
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 Wameisha. Wameisha.
Shenzi hao. Wajinga wadogo wadogo wasumbue mtaa.
Kwisha habari.
Watu kana shida nini?
Wanasumbua sana mtaa. Kwa nini hatuna amani?
Haya haya haya, tunyanyukeni. Kazi ianze.
Mtaa una amani sasa.
Mama Vintishi, umepewa jukumu moja tu.
Na sisi tushajipanga.
Wameisha.
Wameisha.
Wameisha, wameisha,
Wameisha. Wameisha.
Wameisha.
wameisha.
Baba, kumbe uko hapa. Maana nimezunguka huko kote sijaona hata mtu. Kumbe mwenyewe umetulia hapa.
Ah, na wewe hiyo tabia kuniitaita baba ukome.
Hey, amekuwa hayo.
Ah, binti mdogo kama wewe unakaza kuniitaita baba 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 kitu gani?
Haya, tufanye maisha. Nimekuona hapa ninapokuja hapa nimekuona. Haya, hesabu za nini tushirikishane mapema kabla jua haijazama.
Ah, mwanangu, yani hapa nilikuwa nawaza mbali, Khadija. Yaani nawaza leo usiku wa leo namuingilia nani? Unajua jua lishakaribia kuzama ile.
Naona hali ya hewa inataka kuruhusu mapema.
Ndo nafikiria leo namuingilia nani? Yaani leo ni kwa sababu zangu napiga niende kwa nani? Maana si unajua kuna watu wanapenda sana kunichanganya kichwa changu.
Yaani naanza kupiga mmoja baada mwingine.
Kwa hiyo hapo hesabu zako wewe unataka kuanza na
Nianze na nani? Nataka nianze na yule mama wa hapo kati hapo.
Mama Vinteshe.
Atakuwa nani ndo yeye.
Yule bwana mimi ni wangu mimi yule. Yule kama nyama, kama kumuwangia mimi wangu. Yule mama kanitesa, sitaki hata kukumbuka kumbukumbu zake, jinsi alivyoniumiza.
Sasa kwa nini tusishirikiane? Mimi mwenyewe nina kisanga naye.
Yule niachie mimi. Wewe toka tulivyo nani? Toka tulivyokupa zoezi la damu ya mtoto mchanga, kuua mtu, ulifanya zoezi hilo? Eh? Kutoa kafara ulifanya?
Sasa mwanangu yule yani unajua hapa nilichowaza.
Nataka uanze na mama yako. Ndio tutaelewana, lakini sio na yule. Yule ngoma niachie mwenyewe.
Basi kwa hilo ondoa shaka.
Ahe, aya, tuendelee sasa.
Kwa hilo ondoa shaka.
Hapo sasa ndio tushapatana.
Sasa lakini leo mimi ndo naendesha.
Ungo. Ah, utaniangusha.
Mimi nishafundishwa siku hizi naweza.
Uko vizuri?
Niko vizuri leo ndo.
Ndakuwa basi ndaangalia.
Leo mimi nakuendesha na kuacha pale kwa mavintishi, mimi nenda kwa mama faster faster. Yaani wewe ukiwa tayari tu nakupitia tunaondoka.
Ah, yani, hey, utanifurahisha. Yaani nataka nikuangalie, je, ungo unakaa vizuri na unaendesha vizuri. Usije ukanibwaga tukaanguka kesho asubuhi, he, watu. Hivi nakwambia hivi, kuna siku mchawi mwenzetu kuna sehemu alilishwa chumvi. Chumvi mama. Alivyo chumvi ya unga pakti hizi mbili ana hamu.
Chumvi.
Kwa hiyo taratibu. Kama unaendesha ule ungo taratibu, tunaenda kuwanga tunarudi vizuri. Sio tufike tuanguke, itatuhusu chumvi.
Mimi sinajijua mimi Lena. Kwa siwezi nikaenda tena kama mdogo mdogo, step by step. Tuna haraka gani? Wale watu wapo kwa ajili yetu na tunawafuata wao.
Habari ndio hiyo. Basi hamna shida kama ndio hivyo. Hamna shida, ila sasa kitu kingine. Bwana, hii kazi sio kesho umeenda kumuua mtu au umesababisha ajali, kesho ukae mtaani.